Kuna upande kule kocha amefukuzwa na jina lako linatajwa.
Eh? Maana mimi niko juu ya mti, sina timu ya kufundisha.
Hapana, unayo timu.
Asalamu alaykum.
Lakini watu wana angali watu wanasema ni muda wako kuchukua kijiti cha Simba manake
Si wao ndio wanasema? Au nasema mimi?
ni mashabiki.
Si wao? Sasa waulize wao.
Mashabiki wa Simba wanaona kabisa wewe ni mwalimu wa Namungo, lakini wa mashabiki wa Simba bado wanakupenda na wanaamini timu yao ina
Mimi kocha wa Namungo bwana, tafadhali bwana. Na mimi nawapenda, lakini mimi kocha wa Namungo. Mimi kocha wa Namungo.
Lakini wanakutaja jina lako.
Wao uzungumze wako wenyewe. Sawa, kama nakuzungumza kwa uzuri jambo jema. Lakini mimi ni kocha. Sasa nitaacha kibarua changu Namungo au?
Ofa ikiwa kubwa.
Kwa sababu siko juu ya mti.
Hata
Siko juu ya mti. Mimi ni mwalimu wa Namungo.
wakati unaenda Simba ulitoka Coastal Union. Hata unaenda Simba ulitoka Coastal Union coach.
Sawa sawa.
Ulitoka Coastal Union ukaenda zako Simba.
Sawa, mimi nasema hivi, mimi ni mwalimu wa Namungo.
Ndio.
Sawa, hilo tu. Siwezi kusema nyingine.
Hilo hilo.
Hayo mengine wazungumza wanaosema.
Namungo sasa mipango ikoje coach?
Mipango inaendelea. Asante.
Mipango?
Inaendelea.
Kijana wako Ngoi anafanya vizuri katika orodha ya wafungaji, yupo pale Ngoi.
Na tuko vizuri.
Unamzungumzaje Ngoi?
Sasa nimzungumzie vile mchezaji wangu?
Kiwango chake kwa sasa
Kiwango chake.
Namzungumzia nini na mchezaji wangu?
Ubora wake umeongeza nini?
Na ndio maana nampanga anacheza.
Ubora wake.
Na ndio maana nampanga anacheza.
Anashindana na maprofessional wanalipwa hela nyingi coach.
Sasa hayo mengine. Lakini kijana wangu na mfungaji na mchezaji wangu na mfungaji wangu. Basi.
Malengo yenu kama Namungo ni yapi coach?
Malengo yetu tunao sisi wenyewe Namungo. Ukitaka njoo Namungo tutakwambia. Ya kwetu.
Kuna tofauti
Wewe siri yako unasema unatoa. Wewe malengo yako nini kwenye maisha? Ushamwambia mtu?
Hapana.
Sasa mbona nataka mimi nikwambie? Yale malengo ya Namungo wana Namungo.
Shukrani uncle.
Barikiwe sana. Asante sana.
Jezi nyeusi ya Champions League kama kawaida.
Kama kawa. Vizuri sana. Niko kama Duke Abuye. Kama Duke Abuye. Unajua Duke Abuye anatoa pasi zile za space za kususia kabisa, zile anakususia pa. Alafu mtu ushindwe mwenyewe kama ni kufunga ama kutoa nje utabaki wewe. Lakini Duke Abuye ana mbambamba Swahili wanasema. Lakini hata hivyo Duke Abuye si Kenya tu na hapa tumwatenganisha mlima Kilimanjaro, anaweza kuja kuwa kesho ni kwamba ni mdengereko. Yeye Duke Abuye ana asili ya kindengereko na anaweza kuwa mchezaji wetu wakati wowote wa Tanzania. Kwa sababu anastahili, ana sifa zote, mpole, kila kitu kipo vizuri. Kwani tusimpe uraia? Huyu ndio Duke Abuye sifa yake. Pacome huko ndo usiseme. Mimi Pacome ukinipa mlima Kilimanjaro na Pacome, nachagua Pacome. Pacome ana thamani kubwa sana baba. Ana thamani kubwa sana. Ujue Pacome labda mtu akuchukulie labda akupe twiga watatu ndio unaweza kumwachia Pacome. Kwa sababu ni mtu ambaye ametulia na anafanya vitu vizuri. Kocha ametulia. Yanga hii watu wanasemaga hatuchezi vizuri huku watu wanakula mbili, wanakula tatu, wanakula moja, wanakula nne. Je, siku tukicheza vizuri si mtu anaweza kupigwa kijiji?
Kwa Yanga icheze vizuri.
Kuna watu wanaweza kusema Yanga icheze vizuri, lakini wakija kukumbuka klabu bingwa wanabaki wametulia kimya. Na ndio maana leo tumekuja na jezi za klabu bingwa, ni kwa sababu kwamba bado tuna kumbukumbu ya klabu bingwa. Na kuna watu washai kusema kwamba kama huna uhakika kwenda mbele usitengeneze jezi za klabu bingwa. Lakini sisi tuna uhakika kwenda mbele, ndio maana tumetengeneza jezi za klabu bingwa.
Yaani in short waambie kitu kimoja.
Tunalinga.
Sisi malengo yetu na focus yetu kuhakikisha klabu bingwa tunashika nafasi ya kwanza. Sasa hivi tunashika nafasi ya pili, tumezidiwa kimagoli. Tunahakikisha tunashika nafasi ya kwanza. Ukiachana ligi kuu hii ya NBC, sisi sasa hivi hatuna mpinzani yoyote ambaye anaweza akatusumbua kichwa. Sisi focus yetu, malengo yetu kuhakikisha, mnaelewa, ule ukubwa unaongezeka kwa sababu sisi tumeambiwa tuko kwenye kundi la ukubwa. Sasa nataka tuonyeshe na tuonyeshe umma kwamba sisi ni wakubwa. Mpaka sasa hivi hatujapoteza mchezo wote. Nyumbani tumeshinda, ugenini tumesare, ni sasa tumepata pointi 3. Mnaelewa? Lakini kwa wote labda niwahakikishie umma, mashabiki wa Yanga wazidi kujitoa kwa sababu Tanzania timu moja tu. Yanga Africans ndo timu ambayo ndo timu.
Na kazia kwa mwanangu hapo. Ni kwamba Yanga Afrika katika grupu lake ni timu ambayo haijaruhusu goli hata moja. Tuna clean sheet yana na clean sheet za klabu bingwa. Lakini wengine tunawaona hapa nyumbani wametutia aibu, lakini sisi ndo tunawabeba watu wengine.
Hebu tusikitike kwanza kidogo, tusikitike kidogo.
Umeona?
Kuna watu wanasema leo mmecheza na timu dhaifu bwana.
Sawa. Hivyo katika ligi hii nani ambaye yuko vizuri? Hebu nitafutieni nyinyi katika ligi hii nani yupo vizuri ambaye sisi hatujawahi kumfunga duniani katika ligi ya Tanzania?
Naomba nimjibu swali lake. Naomba nimjibu swali lake. Iko hivi, sisi kutokana na ubora wetu wa kimataifa, sawa, lazima timu yote kucheza na sisi tuonekana dhaifu. Kwa nini? Tuna wachezaji international, tuna wachezaji ambao wanajitoa, tuna wachezaji quality player. Mnaelewa? Kama si mashabiki tulivyotuona, mashabiki wa Yanga, ukiona sisi tulivyo tuko quality. Tunaongea uhalisia, tunalijua boli na tuko kwa ajili ya Yanga. Kwa hiyo akisema tumecheza na timu dhaifu, wacha ongee kwa sababu mfamaji siku zote haishi kutapatapa.
Uficho mume leo Dube mmemtafuta goli la kutenga wanasema. Goli la kombolela Butoko enzi.
Umeiona penalty ya Dube? Ilipigwa mwaka 2002 na mtu mmoja na wa Italiani, mtoto mmoja jina limenitoka. Ile penalty Kama unataka kuifata basi unaweza ukavunjika nyonga. Ile penati alopiga Dube sijawahi kuona katika hata klabu bingwa imepigwa penati kama ile. Ni penati ambayo ukiangalia kwenye TV utaona wewe, maana huja replay. Ukiangalia unaona ule mguu kama unataka kuvunjika, kumbe penati ndio inaingia huku.
Wanasema degedege.
Ile penati aliyopiga Dube sijai kuona katika klabu bingwa. Acha ligi yetu, klabu bingwa sijai kuiona. Ile penati ni hali ya juu sana. Dube mwacheni awe Dube. Hakuna mtu ambaye kama Dube katika ligi ya Tanzania.
Kwa penalti magoli ya kutenga ya Kombolela.
Ile penati haijawahi kutokea. Mimi naomba itoke penati nyingine tumpe Dube. Tushapata mpigaji penati. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu mkubwa. Tumepata mpigaji penati.
Wanasema goli la Kombolela.
Liwe hata goli la Mama Kimbo, sio la Kombolela.
Sasa sikia, iko hivi, iko hivi, iko hivi.
Sisi tumeshinda. Sisi tumeshinda.
Naomba nisikie kitu kimoja. So unasema goli la Kombolela? Sawa. Sisi tutafanya vitu vinavyohitajika kufanyika ndani ya pitch yoyote, iwe Benjamini, sawa, iwe Chamanzi, iwe hapa KMC. Sisi tupo kwa ajili ya kuonyesha burudani. Wacha walopoke, wacha waongee. Ni ndio maana kasemaje, mfamaji Yesu tapatapa. So wanacheza leo saa 1, tutakutana saa 1 afu utaangalia quality wa Yanga afu uangalie game yao.
Sasa mpira ushaisha. Tamthilia Kombolela inafuata saa 1. Mpira tumemaliza. Tamthilia Kombolela saa 1 inafuata, nendeni mkaangalie.
Au tukajificha.
Kwa Simba tamthilia.
Tamthilia Kombolela ile saa 1 nendeni mkamuone Kobis. Mechi ishaisha.
Soko
Saa 1 mkamuone Kobis. Ndio mtenda kumuona kule.
mvuja juku nani?
Tola pale.
Matola.
Umeona Selemani
Kocha mkuu au meneja sasa hivi?
Meneja.
Maana mnatuchanganya
kocha mkuu.
Mchakaji jamaa, kuna meneja, alafu kuna
kocha mkuu. Unajua niliwaambiaga watu kuwa meneja anapatikana baa, watu wakawa wanabisha. Umeona sasa meneja kashaondoka. Amebaki kocha mkuu nani? Matola. Na Mgunda mmemwona leo uwanjani. Mgunda sasa ndo anaenda kuwa kocha mkuu Simba. Mgunda ndo anaenda kuwa kocha mkuu Simba.
Ankali huyu.
Simba Mgunda anaenda kuwa kocha kwa sababu kuna wawili chaguo lao. Kuna yule Ahmed Ali yule ambaye ndo anatakiwa kuwa kocha mkuu ama Mgunda. Wakimkosa yule wanamchukua Mgunda. Suni tu. Jasusi sikashatwambia Mgunda au Ahmed Ali anakuwa kocha mkuu Simba.
Cha kumalizia. Cha kumalizia. Cha kumalizia. Labda
Kasema jasusi, sio mimi.
Story ya jasusi.
cha kumalizia, cha kumalizia.
Jasusi ndo kasema.
Jasusi mwenyewe wa hovyo kwa mujibu wa Ahmed Ally.
Yupo mle, yani jasusi kule Simba ni kama ngozi, huwezi kuivua ngozi. Yupo mule, aondoke. Aondoki mule jasusi wetu.
Alafu Ahmed Ally kasema utamu ni mechi ya tatu, utamu sio mechi ya pili.
Ushasoma kitabu cha Willy Gamba? Basi kumtafuta mtu kama Willy Gamba ni kazi sana. Yanga sisi kama ni Willy Gamba ni watu hatari. Au nakuacha mbali vitabu vya Willy Gamba hujawahi kuviona.
Sema nini? Labda cha kukusaidia. Iko hivi. Ukiona ndugu zetu upande wa pili, sitaki kuwataja jina, ni sawa sawa na kikundi cha kina mama cha Asa ambacho kila siku tukio peleke 350 75, si ndio? Ndio kama walivyo. Sisi tunaonyesha ladha, wao wanaonyesha matapishi, tuondoke.
Asante.